Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Hii nyingine tena, Benny siku hizi amekuwa sio mtu kabisa wa kupatikana kwenye interview. Nje sana, inakuwaje Benny?
Poa kaka, uko fresh?
Kama kawa.
Ya, tupo kaka, tunapambana kwa ajili ya vitu vizuri, watu wapate vitu vizuri vikubwa. Saa nyingine ndio maana tunapotea kwenye uso wa watu, lakini ni for good. Yeah.
Bwana SamMisago ananiambia Danzo ni Mr. Update, kisha bwana tunampata Benny, nikamwambia relax, kwa kuwa amekuja Bongo nitakutana naye tu. Anyways, umekuwa ukitembea sana nje za nchi. Nchi za nje. Bana, ni kitu gani kinakufanya unakuwa nje sana nje? Kibiashara, ndo vile ambavyo wanasema mapenzi au mziki zaidi, kutanua biashara yako ya mziki?
Ni vyote vyote, kusema ukweli, vyote, kwa sababu sasa hivi nafanya pia research ya masuala ya uzalishaji, unajua manufacturing. So hiyo pia inanifanya na kuwa naenda labda China huko ndani ndani huko kwenye maviwanda nini, kuangalia mamashine, kutengeneza masample ya vitu nini, unajua. So hiyo imekuwa imenikeep sana busy, lakini vile vile pia safari za hapa na Kenya hivyo ni kwa sababu mpenzi wangu anaishi pale, umeona mimi, so nakuwa natoka sana naenda pale. Lakini safari nyingine ndio hizo, safari nyingine mapumziko pamoja, unaona, safari nyingine ni kushoot pia humo humo, kwa sababu na shoot na videos, nafanya studio sessions. So ni safari ambazo zinaunganika vitu vingi ndani yake. Yeah.
Kwenye hizi safari kuna any productive thing ambayo imetuletea, labda pengine collab ya msanii nje?
Kuna collabs zimefanyika, kuna kama hii video ya Wapo nimeshoot humo humo ndani ya hizo safari humo humo, nimeshoot video 5, yani Wapo plus 4. So nimeshoot video nyingine 4, umeona. So hivyo nitakuwa nazitoa taratibu, kuna collabs zinakuja, nyingine zimeshutiwa, nyingine tunapanga video zake. Kwa hiyo ukisikia tena nimesafiri, unaona niko UK au niko wapi, ujue kuna project itapita. Yaani safari zangu zote lazima niingize muziki. Mimi napenda sana muziki na kazi yangu ni muziki. So humo humo naingiza na nafanya na nani, na mix na kazi humo humo pia.
Kitu kizuri sana, tofauti na story ambazo mimi nazisikia, inaonekana kama ilikuwa ni productive tour. Ilikuwa ni productive sana. Sasa kuna vitu vilikuwa vinaendelea pia kwamba BenPol this time amesimama muziki kwa sababu ya mahusiano na nini. Zilikuwa zinakukata kwa kiasi gani? Kwa sababu it's not true, lakini zilikuwa zinasemwa.
Kusema kweli hazikunikata. Kwa sababu gani? Unajua hamna kitu kizuri kama pale ambapo unaona stories zinaongelewa lakini wewe unajua ukweli na unajua kwamba unafanya kazi. Umeona? Proof ni hapa, Wapo. Wapo nimetoa, sio kama nimeacha kusafiri labda miezi mitatu watu wameniona mjini afu nikatoa Wapo. Yaani nimetoka tu kwenye safari zangu nini Mombasa wapi wapi Kenya sijui wapi. Nimekuja tu naingia tu Bongo pap na mzigo. So maana yake ni kwamba kuna mizigo mingine, na ukiangalia vizuri kwenye Instagram yangu nimetease kama video 3. Umeona? Yaani kuna teaser za video ziko pale kwenye page yangu, nenda angalia I am BenPol. Kuna teaser za video ziko pale. Sasa lakini zile scene ulizoziona kwenye zile teaser hazipo kwenye Wapo. That means hizo ni video zingine. Umeshafahamu? So watu wasubiri, kuna kazi nyingi zimefanyika humo ndani, sikuwatupa, sikuwasahau. Ni vile tu niliamua kwamba nisitoe muziki, nisionekane, umeona, nijitafute vizuri, nifanye rebranding vizuri ili nikirudi nirudi na nguvu kubwa na product kubwa, watu wapate furaha kubwa na burudani kubwa, au vipi?
WAPO Wapo ndo track yako mpya, right? Ni track iko tofauti kidogo kabisa na BenPol and ina ladha yake. Ni track kali pia, ni moja kati ya track ambazo mimi nazisikiliza sana. Kwa nini wakati unafanya media, unafanya tour zako ukasema okay, nikirudi Bongo tunatoa Wapo?
Sasa wakati naendelea na mizunguko yangu, Kusa kanitumia Wapo. Umeona? Kusa kanitumia kwa sababu mimi nilikuwa na post wimbo wake, wimbo Alele ambao amemwandikia Ruby. So nikawa na post sana, naandika na credits pale. Wakanitafuta akasema, da bro bwana, mimi nawish sana tufanye kitu bwana. Asante, naona post zako, asante. So akanifanyia wimbo wa kwanza sikupenda sana, wimbo wa pili ndio Wapo. Kwa hizo lakini bado niko kwenye mizunguko huko, labda Dubai au wapi wapi. So nasikiza muziki na ngoma kali. Nikaja Bongo hapa kama siku 3. Nimekuja Bongo nikapanga session, nikaenda nikawaita yeye pamoja na Eli Piano, tukaenda kwa Bob Maneke pale tukafanya ngoma tap tap. Kesho kesho kutwa nimeamsha tena. Niko huko nimepiga video, Nimerudi hapa, nimeingia tena kimambo, nimefanya kitu kingine. Niko huko, nimeingia studio huko Nairobi, piga mkono. So hivyo yani nikipata siku mbili mjini, siku moja nimerecord, siku moja nimepanga vitu vyangu. So hivyo yani ndivyo ilivyorekodiwa wimbo wa Wapo.
Point. Na uliwahi kufunguka kwenye moja ya interview kusema kwamba unatamani pia sasa hivi kuanza kufanya biashara. Ume look forward kufanya biashara gani this time?
Nataka kufanya biashara ya uzalishaji wa bidhaa. Manufacturing, yani kutengeneza kitu kutoka chini, kutoka raw materials mpaka final products hapa hapa ndani, umeona? So na kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeshaanza kuproduce, tunaangalia samples, tunaboresha boresha. Nitakuja kusema vizuri ni product gani exactly natoa, lakini kwa sasa hivi nitaweka kidogo chini ya carpet, lakini ni biashara ambayo inahusiana na manufacturing. Yeah.
Shemeji yetu Ane pia ana mkono mkubwa sana kwenye ushauri maybe.
Kabisa sana, na yeye ameni inspire sana mambo ya manufacturing. Mimi nafanya biashara kwenye vitu kilimo, umeona, masuala ya mazao ya chakula nini, hiyo bado nafanya muda mrefu sana tangia 2016, umeona, lakini yeye amenifikirisha zaidi kwenye viwanda, umeona, hivyo manufacturing, kwa sababu pia nadhani amesema kwamba kwa mtazamo wake kwamba ni kitu ambacho unaweza kuemploy watu wengi zaidi na nini na nini, which I like. Napenda kutoa nafasi kwa watu wengi. So yeah, nadhani ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo. Wakati mwingine tunakosa labda washauri wazuri au hivyo. So lakini ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo na ni kitu ambacho nakifanyia kazi. Kuna mambo mazuri yanakuja tu, hicho ndo naweza kuahidi watu.
Na speaking about kusaidia vijana pia ulikuwa na Wise. We don't see him, lakini pia umekuwa ukifanya tours nyingi sana, watu wanajiuliza pengine ukimya wa Wise ama kukaa kimya kile kunasababishwa na BenPol kuwa too busy. Unapoondoka pia unamsimamia kiasi gani dogo ili aendelee kufanya maisha zake?
Mimi nakumbuka niliwahi kuweka clear mapema kabisa kwamba mimi ni mtu free as in free, yani free spirited. Napenda kusaidia sana. Sina label au management company au nini, umeona, lakini nasaidia kwa freestyle. Na freestyle kusaidia watu. Mtu mmoja alinipigia simu siku moja akaniimbia, nikamwambia nenda kwa Ima the Boy. Ima the Boy kuna mtu atakuja hapo mrecord afu nipe hiyo bill. Hata nilikuwa sijai kumuona. So hivyo freestyling. Umeona, Wise ametokea kuwa karibu zaidi. Umeona, familia zetu zinajuana na nini na nini, namsaidia, lakini pia nimempa freedom ya yeye kufanya kazi na wasanii wengine. Ndio maana unaona sasa hivi anafanya kazi na Nay na nini na huku huku kule. So naye pia anaenda anakuwa kwa ukubwa wake, kwa nafasi yake. Mimi bado ni brother, bado ni mshauri, bado ni supporter, lakini Wise watu wasitegemee kumuona kwenye tour zangu za hivi karibuni pamoja, kwa sababu anakuja kama Wise, sio kama kivuli cha BenPol au kama mdogo wake BenPol au kama msaidizi, au anakuja kama Wise, unajua, so which is good. Kwa hiyo tumpokee, tumsupport.
Mbali na kusema kwamba anakuja sasa hivi kama Wise, pia kuna strategics nyingine ambazo umetengeneza kwamba hiyo kid, you want to go, this is the way.
Of course. Naongea na Wise, nimekaa naye kama miaka 3 hivi, yani nyumba moja, kulala, kuamka, nini. So tunaongea every day, tunaongea kwenye foleni, tunaongea tukiwa studio, tunaongea tukiwa tunakula, tunaongea tukiwa shopping, tunaongea, so tunaongea sana. Kwa hiyo anajua mchezo unavyoenda, na bahati nzuri zaidi pia ana kipaji kikubwa. So ni mtu ambaye ana potential kubwa sana ya kutake over.
Ukarudi Bongo pia ukafanya interview na Zamaradi ikaenda viral sana, na moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral ni ile ukataja watu ambao wana slide DM kwa shemeji, kukawa kuna Harmonize pale, alikuwepo Shetta na Khaligraph. Ushikaji wa hao I mean, hao washikaji walikufind baadaye ama kulikuwa kuna process nyingine za nyinyi kuwasiliana maybe?
Unajua jamii yetu sasa hivi ina react haraka sana na vitu. Yaani ina mwitikio wa haraka. Ukisema DM mtu anaogopa, kaingia DM, kaingia DM yake. Lakini mimi nishai kupata kazi nyingi kupitia DM. Watu wa vyuo, watu wa nini wananitafuta, mataasisi, hatuna namba yako, tulipewa namba yako hii, tumeambiwa uitumii. Unaona? So DM sio kitu kibaya. Ushafahamu, DM sio kitu kibaya. Na yule ni mfanyabiashara, huwezi kuzuia watu wasimwandikie DM. Namba yake inaweza kuwa adimu sana kutolewa au kupatikana. Lakini yeye anapenda Instagram, anapost sana.
So ukimwandikia DM, kama unaweza kuwa unataka, you never know, mtu labda alikuwa anataka kufanya album launch, anataka kufanya launch ya video, anataka sponsorship ya maji. Yule ni mfanyabiashara, huwezi kuzuia watu wasim DM. Namba yake yenyewe ni ngumu kupata. So watu wafanyeje? So mimi nilitaja majina ambayo niliyaona kwenye DM. Sikusema wameongea nini. Na wala sio kitu kibaya kama mtu ana proposal nzuri ajui pa kuanzia, unaweza kumwandikia DM akakwambia bwana manager wangu huyu, email address hii, that's fine. So watu walichukulia kwamba hey, kaenda DM yake, kaenda DM. DM kawaida. Sasa kama mtu haumpati na mtu yuko social media, unafanyaje?
Na wao wenyewe wakucheck later kwamba ah bro, sasa mbona umeenda kutuchora pale.
Hawajanicheki kwa sababu nadhani hawakuwa na nia mbaya. Unajua kwamba mtu ana nia nzuri au mbaya kama anakucheke na mind au nini nini, unajua. Hawajanicheki. Yeah, of course stories zinaendelea kawaida. Stories zinaendelea kawaida kabisa, flow zinaendelea kawaida. Yaani kama vile hakijatokea kitu. Oh, you see, kwa sababu wenyewe wanajua kwamba hakukuwa na nia ya magendo wala kumzunguka mtu wala nia mbaya. Yeah.
Lakini pia tour yako ilikuwa too productive kwenye personal life pia. Tukaona umevalisha pete pia yani. Umetoa posa pia.
Vitu vingine viko familia zaidi, tutaviacha kidogo chini ya carpet, lakini kweli pete nimemvisha kama watu walivyoona, na of course watu wanajua vitu vikifika kwenye kuvalishana pete na maana ni mambo serious. So yeah.
Sasa hivi sio mpenzi wako, then sasa hivi tena ni mchumba. Na ina make sense kwa maana kwamba baada ya miezi kadhaa tutajua BenPol atakuwa anatembea na pete.
Of course, of course, of course, kwa sababu tunaenda juu, Mungu tunaomba Mungu atujalie tunazidi kwenda juu, ni mambo tunaenda ndoa, ndoa, watoto, nini hivyo, yani tunaenda hivyo. Yeah.
Alafu pia kuna story kwamba unajua BenPol aliondoka hapa Bongo miezi kadhaa iliyopita, sio kabisa sawa na huyu ambaye yuko sasa hivi hapa. BenPol ni dona kona mani, yani cheni kama wewe Musa, kwanza nipitishie juu mpaka chini, yani Beni kiatu chake sasa. Beni ulikuwa unafanya biashara nyingine.
Unajua bwana, mtu unaweza kuwa unaishi maisha yako mwenyewe single low key, ukienda Singapore upost ufanye nini, unaenda huku unaenda kule, unaona. Lakini ukipata mpenzi wako ambaye yeye anaona, you know what, hii kawaida, hii mbona kawaida, this is very normal, unaona. So unaanza kuona okay, I think it's normal, I think it's normal. So ndo inavyokuwa. Lakini kwa watu wanaonijua, wananifuatilia vizuri, mimi nasafiri almost kila mwaka, naenda UK, naenda Ujerumani, naenda Hong Kong, naenda Singapore, naenda China, naenda Uholanzi, naenda Dubai, hivyo yani nasafiri, tunasafirigi sana sana sana. Ana amekuja tu, yeye anasafirigi Disemba tu mara nyingi. So tumeungana pamoja Disemba na Januari tumesafiri pamoja, na zile picha za kupost pamoja watu wanasema hey bwana jamaa. Lakini ukiangalia passport yangu bro, kwanza passport ya kwanza imejaa, umeona, haiwezi kuwa imejaa ndani ya mwezi mmoja wa Disemba, haiwezekani. Passport yangu imejaa, nimeweka pembeni. Kuna visa ambazo zinaendelea bado za mwaka, visa za miaka miwili, za ngapi zinaendelea. Kwa hiyo natembea nazo zote mbili kwa sababu huku bado kuna visa iko active. So hivyo, lakini ni mtu nasafiri tu muda mrefu, naenda mengine manchi mengine magumu kama ma Singapore expensive, unakaa wiki mbili, umeona, unaenda ma Universal Studios huko mawapi, cheza games, fanya nini. So ni vile tu nilikuwa vitu vingi si share au unaona kama show off au nini, lakini kutana na mtu ambaye anaona ni kawaida na anakuambia kwani dhambi iko wapi hapa? Kweli hapa ni Dubai, tuko Dubai kweli, we are having fun, we are having fun. So it's okay, yeah.
So if you are taking pictures, let's just post it.
So ndivyo inavyokuwa.
Point sana. Bwana Ben, let me let you know kwamba ngoma yako ni kali na anategemea pia kukutana na ngoma kali nyingine, but as in for now, kama kuna chochote ambacho unatamani kuniambia.
Kikubwa mimi nachosema, nashukuru sana kwa support au vipi bwana, SamMisago TV, BenPol Benpize, music, new music imetoka wapo. Tuendelee kupeana support, weka maoni pale chini, tuzidi kuitrendisha. Naona ishaanza kumeitrendisha, nashukuru.
15 sasa hivi inabidi ifike moja.
Inabidi ifike moja au vipi bwana? Lakini most importantly inabidi itrend kwenye mioyo yenu au vipi bwana? Hizi ma Instagram manini siku hizi zinaweza zikachezewa. So I mean my YouTube manini nini, unajua. So most importantly kwamba nyimbo itrend kwenye nafsi zenu na kwenye akili zenu na hivyo yani muishare. Hiyo ndio kikubwa anachoweza kusema.
Sasa niambia bwana, unajua BenPol sasa hivi ni boss, kumsimamisha kwenye vumbi hapa sio vizuri bwana. BenPol, asante sana kwa time yako.
Mimi sio boss bwana, I'm not a boss. I'm just BenPol, Ben Pize.
With a lot of money, my man. Asante sana kwa time yako for more and again and again and again.
Shukran, I appreciate. Oi, SamMisago, bless.